Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Somo langu ni kwamba Yesu anaweza kukupa nafasi. Ni Jumapili ya kupewa nafasi na Mungu na ni mwaka wa habari njema. Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4, kama umepata somo.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4, nitasoma kwa jina la Yesu. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Baba, nasema asante, ni siku nyingine. Asante kwa uwepo na nguvu zako. Jumapili ya leo sema nasi tena, neno hili likauishe likatupeleka katika nafasi nyingine. Katika jina la Yesu nimeomba na wote tuseme amen. Bwana asifiwe. Ninayo amani na ninayo habari njema ya kwamba naongea na watu waliookoka. Nasema naongea na watu ambao wana safari ya kuelekea mbinguni. Biblia inaeleza wazi kuna nyakati mbalimbali kufuatana na mazingira kwenye Agano la Kale na pia kwenye Agano Jipya. Agano Jipya ni mwongozo wa kutusaidia. Yesu akasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu yenye uzima yataendelea kudumu milele na milele. Tukishaokoka tunatakiwa tuwe tunapokea chakula cha kiroho ambacho ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ili uweze kupata nafasi ni lazima ukishaokoka ubatizwe kwa maji mengi, uwe ni msomaji wa Biblia, na si tu msomaji wa Biblia, utende matendo yaliyoagizwa katika Biblia. Nafasi ni nini? Nafasi ni mahali ambapo Mungu anamuweka mtu ili amfanikishe kwa mafanikio ya rohoni na ya kimwili. Ukiwa nje ya nafasi utapishana na baraka zako. Unapookoka tu unabadilishiwa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ni eneo ambalo mtu anapewa au cheo na anatakiwa awe hapo. Bwana asifiwe. Je, Mungu huwa anatoa nafasi? Ndiyo. Tunakutana na Adamu. Adamu alipewa nafasi. Mungu alipomleta katika ulimwengu huu alikuwa na kazi naye. Kila anayezaliwa ana kusudi. Bwana asifiwe. Na kila anayezaliwa lazima apewe jina. Ndio maana mtoto akizaliwa, huyu mtoto ataitwa nani? Muulizeni babake au mamake au shangazi au nani, huyu ataitwa fulani. Hilo jina lina maana katika maisha yake. Ndio maana mimi nilipozaliwa wakampigia baba yangu, huyu mtoto aliyezaliwa ni wa kike, anaitwa nani? Yeye akasema anaitwa Kachia Kalunde, kawingu kadogo kalikokuja kwenye maisha yangu kuleta furaha na amani. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu babangu alikuwa anasafiri, alikuwa kwenye ndege, alikuwa amekaa na mzungu, akaanza kufurahi, anacheka. Walikuwa wanakwenda South Africa. Yule mzungu akamuuliza, hiyo ni story nimepewa, nampenda Yesu kwa sababu amenipa nafasi ya kukuhadithia na wewe. Haleluya. Akamwambia, Edward, mbona una furaha? Akamwambia, leo nimepata mtoto wa kike. Bwana asifiwe. Nimepata mtoto wa kike. Akamwambia huyo mtoto ni mafuta. Maana tukitoka hapa mimi na wewe tunakwenda Israel. Huyo ni olive. Haleluya. Baba yangu aliposhuka airport akaandika telegram. Zamani hakuna hii simu. Huyo mtoto aliyezaliwa sio Kachia, anaitwa Oliver, maana yake mafuta, ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Nasema jina lako lina maana, kuna nafasi ambayo Mungu amekuweka. Usijichukulie kawaida. Nimeishi, nimekaa duniani, baadaye mafuta, nimekuja kuingia kwenye nafasi yangu ya jina langu. Nasema jina lako lina maana. Nasema nafasi aliyokuweka Kwa sababu yuko mmoja ambaye alikuhamisha kutoka katika nguvu za giza, anaitwa Yesu Kristo. Alipokuokoa alikupa nafasi ya kutoka kwenye mizimu ukaja upande mwingine, maana yake unayo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alipewa nafasi ya pale bustanini aitunze bustani. Mungu alipokuumba wewe usijione mbona mimi sina kazi, kazi unazo, unayo kazi. Adamu alipewa kazi ya kuitunza bustani. Na wewe kuokoka kwako kuna kitu Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yako hata kama hujakiona leo. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi tunapewa na Mungu. Jina langu limefika kubeba maisha yangu. Jina lako lina maana na litabeba tu maisha na nafasi ambayo Mungu anataka. Mungu ni Mungu wa maagano. Biblia inasema basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Yesu Kristo, yatafuteni yaliyo juu. Tunayo kazi ili Bwana atupe nafasi nyingine. Adamu alipoteza nafasi pale bustanini ya kazi aliyokuwa amepewa. Kama nafasi yako umeipoteza kwenye ibada hii, Mungu atairejesha. Mungu atairejesha. Adamu alipotezwa. Walengwa katika Agano la Kale, Agano la Kale lilikuwa linakuja kusafisha dhamiri ya mtu, kumkamilisha mbele za Mungu kupitia utakaso. Agano Jipya linamfanya mtu aamini, awe safi na aendelee. Bwana Yesu asifiwe. Je, mtu ambaye namzungumzia mahali hapa aliyeokoka, huyu aliyefufuliwa pamoja na Kristo, huyu ambaye anatakiwa atafute yaliyo juu ili aweze kuwekwa katika nafasi ambayo Mungu anataka, anatakiwa afanye nini? Cha kwanza, anatakiwa autafute ufalme wa Mungu, autafute uso wa Mungu. Kuna aliyetutafuta. Biblia inasema mwana wa Adamu alikuja kuokoa na kutafuta kilichopotea. Kumbe mimi na wewe kuna mahali tulikuwa na akatupa nafasi kupitia wokovu, na hata sasa kazi tuliyo nayo ni kuendelea kutafuta uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatoa nafasi na leo anataka uendelee tena kuutafuta uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtu anayetafuta ufalme wa Mungu na uso wa Mungu lazima atapewa nafasi. Nimesema nilipoitwa Olive, nilipewa nafasi katika shule, katika kazi za kijeshi, lakini kwa sababu mpango wa Mungu haukuwa huo, akaja akaniokoa, yaani akanibadilisha, alafu akanipa nafasi katika huduma tano. Naomba Mungu akupe nafasi na wewe katika huduma tano. Naomba Mungu akupe nafasi sehemu ya kufanya kazi. Mtu aliyemwamini Yesu kuna ahadi za kimungu. Adamu alipopoteza pale bustanini, tunaona Mungu anamuuliza uko wapi? Maanake hawezi kuulizwa yuko wapi kama hakuwa na nafasi kwenye eneo fulani. Na mimi asubuhi ya leo nataka nikuulize, hivi wewe uko wapi? Je, uko pale alipopakusudia Mungu? Je, uko kwenye nafasi ambayo Mungu anaitaka? Je, umeipoteza nafasi yako kama Adamu alipopoteza kuitunza na kuiweka vizuri bustani ya Edeni? Kwenye bustani ya Edeni ni kwenye uwepo wa Mungu. Je, bado uko kwenye uwepo wa Mungu au umeshatoka kwenye nafasi yako ya kukaa katika maisha ya wokovu? Rejea leo. Rejea leo. Rejea leo. Ili uweze kufanikiwa, lazima ukae katika nafasi yako. Mwanzo 3:9, Adamu anaulizwa na Mungu, uko wapi? Maana yake Mungu alipomwangalia pale alipokuwa hakumkuta. Unaweza ukawa unaishi katika maisha haya, umeshatoka pale ambapo Mungu alitaka uwe, kwenye mji ambao alitaka uishi, kwenye kanisa ambalo alitaka usali, chini ya mafuta ya kinabii, kitume na kichungaji ambao Mungu alitaka yakuchunge. Na kama umetoka, rejea leo. Mungu anakuuliza uko wapi? Mbona hakuoni kwenye zaka, kwenye matoleo, kwenye kumtumikia? Mbona hakuoni? Mbona hakuoni? Mbona hakuoni? Je, kuna uhakika bado uko kwenye nafasi yako? Kumbe inawezekana ukatoka kwenye nafasi yako bila kujijua, kupitia ushawishi. Mke wa Adamu Dhamiri. Kuna watu wana dhamiri mbaya. Natamani nife, najuta. Acha kujihukumu, mwana wa Mungu. Yeye aliyekuhamisha, aliyekufia msalabani, si alimaliza yote, si alikutakasa kwa damu yake? Kwa nini bado dhamiri yako inakuhukumu? Mtu ambaye amepewa nafasi na Mungu au ambaye anataka kwenda katika viwango vingine vya imani anashughulikia dhamiri mbaya. Acha kujiona mimi nitakufa, kwetu kuna magonjwa, mimi sijui hivi na hivi na hivi, mimi niliharibu mimba nyingi, kwa hiyo siwezi kuzaa, mimi sina muonekano mzuri, kwa hiyo siwezi kuoa na kuolewa, mimi sijui kuongea, kwa hiyo siwezi kumtumikia Mungu, mimi sina pesa, kwa hiyo siwezi kuwasaidia ndugu zangu. Dhamiri mbaya inaweza ikakutoa katika nafasi ambayo Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na dhamiri mbaya. Zamani ibada zilifanyika hemani, Ebrania 9:13. Agano Jipya sisi tumepewa kumwabudu Mungu kupitia Yesu Kristo. Ebrania 9:13, hebu soma.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyizwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili.
Zamani ilikuwa ni hivyo. Agano Jipya soma Ebrania 6:20.
Ibrania 6:20 nitasoma kwa jina la Yesu. Alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Bwana asifiwe. Sisi ndani yetu ameingia kuhani na mfalme. Sijui kama unaelewa. Wewe sio yule wa zamani. Wewe ni mrithi. Unarithishwa utajiri wa Kristo. Utajiri amekupa wewe. Kwanza wewe unachotakiwa ni kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako yote. Bwana asifiwe. Mpe Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako yote. Kuna mtu mmoja akaniambia, nabii, mimi nimeokoka lakini unajua kuna vitu vitu nimeshindwa kuacha. Yeye aliyetuokoa alituhamisha akatupa nafasi ya kushinda kila tatizo hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tunao ujasiri wa kukiendea kiti cha rehema. Nasema tunao ujasiri ili Mungu akukubali akupe nafasi. Tambua kwanza wewe ni mtoto wake. Tambua utajiri na heshima ni vya kwako. Tambua ya kwamba iko nguvu isiyokuwa ya kawaida ambayo shetani haioni kwako. Bwana Yesu asifiwe. Usijitoe kwenye nafasi aliyokuweka Mungu. Kazi anayoitaka kwako ni kumkabidhi kila kitu chako. Biblia inasema kwenye Petro wa kwanza 2:9, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye ambaye aliwatoa katika giza mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Nasema wewe umeshahamishwa tayari, usijirudishe tena kwenye matope. Iko nafasi ambayo Mungu mbinguni akikaa anakuona wewe sio maskini, wewe sio ombaomba, wewe sio mgonjwa. Mungu mbinguni amekuweka kwenye nafasi ya juu. Hata wale wanaokudai wanaweza kukudharau, lakini Mungu hakuoni kama ambavyo wanadamu wanakuona. Usijitoe kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Tafuta wewe ni nani. Adamu alipewa kazi ya kuitunza bustani akatoka. Kama wewe umetoka leo, nakuombea urudi kwenye nafasi yako. Kila mtu anayo kazi hapa duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Mpe Mungu unapoamka, mwambie nitangulie napoenda kazini. Mchana mwambie nitangulie, nahitaji muujiza. Jioni mwambie nitangulie. Usikurupuke tu ukaenda kazini, ukaenda kuvamia daladala, unafika Kimara linadondokewa na ile semitrailer. Usipompa Mungu nafasi ya kwanza, mashetani watakuhubiria, watakuletea tamaa, roho ya tamaa, kwamba Bwana, hii njia ya Mungu inakuchelewesha. Mtu ambaye amepewa nafasi ya kuokoka anatakiwa ampe Mungu nafasi ya kwanza, kabla ya hela, kabla ya magari, hata wazazi. Mpe Mungu Nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuangalia na alitupa uwezo. Tambua mtu ambaye alipewa nafasi na Bwana, Mungu tayari alishatupa uwezo. Yohana 1:12-13. Mungu alishatupa uwezo wa kukemea pepo, wa kufanya biashara tukapata faida, wa kutokuzaa kwa uchungu. Mungu alishatupa uwezo. Uliyepewa nafasi na Mungu, tambua ya kwanza atakuuliza uko wapi. Alimuuliza Adamu uko wapi alipoipoteza nafasi. Kama unajua una uwezo, hautahangaika na dhambi. Mungu anachukia dhambi. Dhambi inaondoa kibali. Bwana asifiwe. Tamaa mbaya, tamaa za macho, tamaa za hivi. Nimesema unaomba Mungu upate treni, umiliki treni yako, utaki ile SGR, una reli yako. Unaomba Mungu umiliki gari kubwa, una mahali pa kulipaki. Unaomba, ni vizuri kuomba Mungu vitu vikubwa, lakini zaidi tafuta mapenzi ya Mungu, usije ukafa kabla ya wakati wako. Wako watu wengi waliotoka kwenye nafasi zao wakaenda kutafuta msaada kwa shetani, wamekufa na wamezikwa. Haleluya! Ukitoka kwenye nafasi aliyokuweka Mungu ya kuokoka, ukaenda kwenye dini, ukaenda kwenye vitu vingine, utachukuliwa. Haitakuwa sehemu ya maisha yako. Mungu alitupa uwezo, na wewe tambua ndani yangu nao uwezo. Alafu Mungu hakuoni kama unavyojiona. Yesu alitupa haki. Dhambi ilishughulikiwa pale msalabani. Zaburi ya 103 mstari wa 12, hebu soma.
Zaburi 103 mstari wa 12, nitasoma kwa jina la Yesu. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Mungu alivyoweka dhambi zetu. Mimi nabii nimeua watu wengi. Paulo aliua watu wengi, lakini Mungu alikuja kumtumia. Nasema acha kuangalia ulikotoka, songa mbele. Acha kuangalia maovu uliyoyafanya, mwangalie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupa nafasi. Kazi tuliyo nayo ni kuutafuta uso wake. Kazi tuliyo nayo ni kuomba baraka za kimwili alizoahidi. Unajua kuna baraka nyingi ambazo Mungu ameziahidi kwetu. Ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka 19:5-6 kwenye Agano la Kale utakuta baraka za Mungu pale.
Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.